Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوة الإيمان, nichukue fursa hii kutafsiri aya hizi afu ziwe ni subject yetu kwa kila yule ambaye amekata tamaa ya maisha, amepatwa na misukosuko na majanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashayatabiria hivyo maisha haya ya dunia kwa kusema wala nabilwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu', kwa hakika tutakujaribuni kutokamana na kitu chochote, ikiwemo miongoni mwao kuogopa, kuwa na hofu, lakini waljuu, kuwa na njaa, lakini na upungufu wa mali na matunda pia kupotea. Lakini wapewe habari njema watu ambao watakuwa wavumilivu, ambao inapowapata wao mitihani, majanga, misukosuko, husema sisi ni wake Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Sasa aya hizi zinaashiria kwamba sisi kama binadamu katika life tunayokwenda nayo, as-saadatu fi dunya mashubatun bin naqisat au mashubatan bin naqisat, ni kuonesha furaha imechanganywa na mapungufu ya kila sampuli. Furaha imechanganywa na mapungufu mengi. Angalia katika dunia hii, kila hali utapata mtihani. Waweza ukawa mke mzuri na Mwenyezi Mungu akakutahini ukawa hauna nguvu za kiume kwa sababu moja ama nyingine, lakini mke unaye, na huu ni mtihani mkubwa. Lakini unaweza ukawa nazo nguvu za kina baba, lakini huyo mke mwenyewe usiwe naye. Una pesa, una mali, una majumba, lakini Mwenyezi Mungu asikujalie watoto. Lakini pia si hivi, waweza ukajaliwa kila kitu, lakini ukanyimwa neema ya afya. Ni kuonesha kwamba katika hii dunia hakuna atakayekwenda smooth, kwamba mambo yake ni pass, yamenyooka. Wallahi, asiokuwa na hili ana lile. Kuanzia mzungumzaji wenu wa leo ana yake kati ya sehemu ya mitihani, na wewe unayenisikiliza Una mitihani. Kuna watu wana mitihani ya madeni, kuna watu wana mitihani ya njaa, kuna watu wana mitihani ya maradhi, kuna watu wana mitihani ya kesi, kuna watu wana mitihani ya kila sampuli. Kuna wengine wana mitihani ya mahusiano, wengine wana mitihani ya watoto, wengine wana mitihani makazini, wengine wana mitihani alimradi katika biashara, wengine ni wamesihiriwa, wana mambo ya kichawi. Yani katika kila hali katika ulimwengu hii huwezi ukasalimika. Sasa basi, kinachotakiwa watu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali na kujitahidi sana kuwa mvumilivu katika kila hali. Lakini tuseme tu mitihani hata mitume wa Mwenyezi Mungu wameipata, bali iko hadithi inasema ashaddul bala'u minan nasi nil anbiya, wenye mitihani mikubwa kati ya watu basi huwa ni mitume, thumma salihun thumma al-amthal fal-amthal, baada ya mitume waja wema, kisha mfano na mfano. Kuna baadhi ya watu fikra zao huona kwamba mitihani inaostahiki watu ambao hawataki dini, wanamaasi Mwenyezi Mungu, hawasali, hawatoi sadaka wala zaka wala hawafungi, kwamba hawa ndo wana mitihani mikubwa kwa sababu hawamwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo. Lakini sivyo. Hata muumini awe walii, awe shahidi, awe swalihi, awe nabii, pia anakuwa na mitihani. Na mnasaba wa hadithi hii inaonesha kwamba ashaddul anbiya nil anbiya, ashaddul bala'u minan nas nil anbiya, wenye mitihani mikubwa kati ya watu ni mitume. Na kweli mitume wana mitihani mingi sana, na Mwenyezi Mungu hawaonei, bali ameapa wala nabluwannakum bishai'in, atakupeni mitihani. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, kwa makusudio kumbe ameyaumba mauti na akaweka uhai ili hapa kati yenu atakupeni majaribio. Na katika kupewa mtihani wa majaribio, wako baadhi watafaulu wakapongezwa, na wako baadhi watashindwa mitihani hii, na wakishindwa huingia katika makosa, na wakiingia kwenye makosa Mwenyezi Mungu mwisho mwisho wa aya hizi akabainisha pia msamaha pale ambapo watakuwa wamekosea, wameshindwa mitihani, kwa sababu katika mtihani kuna kufaulu na kuna kufeli vivyo hivyo. Baada ya kusema wa huwa al-Aziz al-Ghafur, ana nguvu kwa sababu yeye ndo anaotia mitihani hii, lakini ni msamehevu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo la uhai ni kupewa tu ibtilayat, na Mwenyezi Mungu anapompenda mtu ndo humpa hii mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ahabba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja hasa, fabtalahu, basi mara nyingi huwa anampa ibtilaya, anampa kadhia, anampa mtihani. Na ule mtihani Mwenyezi Mungu anaokupa anataka we ufaulu ule mtihani ule. Kwa hiyo misukosuko ipo. Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliongoza katika nchi ya Iraq utume wake. Alitokea pale, au kwa lugha nyingine alizaliwa pale, alikulia pale na utume wake alipatia pale, na alifanya dawa mji ule Ninawa Iraq, vitongoji vya pahala panaitwa Musil. Dawa yake haikupata sikio sikivu. Alichokifanya yeye ni kuondoka, kuwaacha watu wake, na ilikuwepo serikali ikiongoza. Kwa hiyo walikuwepo viongozi wa kidunia na yeye alikuwa kiongozi wa kiroho.
Mara nyingine unakuta viongozi wa kidunia na wa kiroho, mara nyingine wanaweza akawa baadhi ya mambo hawako sawa, kukawa kuna upinzani kidogo. Basi Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam aliondoka katika nchi ile, lakini aliwapromise baadhi ya adhabu fulani hivi zitatokea na zikawa zisitokee siku ile kwa sababu ya mambo fulani fulani, si maudhui yetu kuitaja. Sasa nchi ile kwa sababu ina uongozi, ina sheria zake, mtu akisema jambo la uongo likawa halijatokea itakiwa auliwe. Na Sayyidina Yunus kutizama adhabu haijatokea na hajui kwa nini haikutokea adhabu, na wakati mambo haya alipanga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe wale watu walitubu. Hili likazidisha dhiki katika maisha kwa mtihani ule alioupata wa kutoka katika nchi, ikabidi aondoke mbali zaidi. Alisogea, hakuwa mbali ya nchi ile, mle mle, lakini alipoona adhabu haikurudi ikabidi aondoke, kwa sababu nchi ina utaratibu, mtu ambaye akisema jambo halijawa la kweli huuawa. Akaogopa kupoteza maisha yake, hapo akaacha familia yake, akaacha anaowapenda. Hapo nabii wa Mwenyezi Mungu akawa anakimbia umauti, anakimbia adhabu, anawacha kazi zake, anaenda kuanzisha maisha mapya pahala ambapo hajajipanga. Huyu ni kipenzi cha Allah, na huyu si walii tu, amepitiliza uwalii, bali ni nabii al-mursal, ni mtume aliotimilizwa, ametumilizwa. Mwenyezi Mungu amemtaja katika baadhi ya sura ndani ya Qur'ani kama suratu As-Safat, wa inna Yunusa lamina al-mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadhin. Wa inna Yunusa lamina al-mursalin, hata Yunusu ni miongoni mwa mitume, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu huleta mitihani mikubwa, na mitihani si kwamba hatupendi, anatupenda ili tuzidi kumkimbilia yeye. Nabii Allah Yunus akapata mtihani wa hofu ya maisha yake, akaondoka. Sasa aondoke basi asalimike, lakini akaingia ndani ya chombo cha maji, meli hiyo. Kufika meli katikati, kaanza kupata msukosuko mkubwa wa kupoteza tumaini la watu kuendelea na safari. Lakini walikuwa na imani zao kwamba ukiona hivi basi indana abidun abiqun, lazima kuna mtu atakuwa amemkimbia bosi bila ya ruhusa, tufanyeni kura tumtupe kwenye maji, chombo kitatulia. Kura zilipigwa, bado akatokea Sayyidina Yunus. Angalia, kikombe cha umauti bado kinamfukuza nabii wa Allah. Hii yote ni mitihani hii. Itakuwaje? Hakuna cha kuwaje. Mtume wa Allah na Allah anampenda nabii wake, alichukuliwa akatoswa ndani ya maji, na baada ya kutoswa watu wakiwa wanashuhudia Nabii Allah Yunus. Haya ni mazingira magumu sana. Lakini vivyo hivyo Nabii Allah Musa wadakhala fil madina, aliingia pahala katika kupita nchi hiyo. Fawajada rajulain yaktatilan, akaona vijana wawili wanapigana, mmoja upande wake, mwingine upande wa jamaa zake, maadui zake hawa. Alienda kufanya suluhu, lakini yule ambaye sio upande wa Nabii Allahi Musa akakaidi mara tahamaki. Nabii Allahi Musa akamkanya. Kwa bahati mbaya, fawaqazahu Musa faqadha alayhi, akampiga kidogo yule bwana akafa. Mambo mengine yanakuja kama mtihani tu, usijione mi nuksi nuksi, mtihani ndo maisha haya. Na unajua hata ukiishi kwenye nyumba ya kupanga, watu wengi wameishi kwenye nyumba za kupanga, lakini kwa kero ya mwenye nyumba, mwenye nyumba ana masharti mengi, hataki upike mayai, Yakinukia anakasirika, hataki ufungulie redio yako kwa sauti, mara usafi, alimradi unanyanyaswa. Tokea siku ya mwanzo umelipa pesa, lakini unaambiwa bwana, nyumba uiache kama ulivyoikuta na usiondoke kihuni huni, utoe taarifa mapema. Alimradi unanyanyaswa kwa sababu si yako nyumba hii. Sasa hizi changamoto anazokutia, bwana, unaishi nyumba yangu, wewe si msafi, nitakufukuza. Hii kila siku inakutia dhiki na inakupa hasira, lakini ile hasira ina faida. Baadaye unafanya maamuzi, mara tahamakia na wewe umejenga nyumba yako. Nini? Umechoka na kero za kodi, umechoka na kero za kutishiwa amani kwenye nyumba, utahama, utahama. Mara nyingine unaletewa mpangaji pasua kichwa. Yaani kwenye nyumba ya kupanga hakuna raha ya moja kwa moja. Watu wengi wamejenga kwa sababu ya vurugu hizi, na ingekuwa ni saada tu, furaha tu, usingekuwa na akili ya kujenga. Pengine ungepumbazika usema nijenge ili iweje bwana. Lakini wengi hupenda wajenge ili kuepukana na kero. Sasa basi, na dunia vile vile ingeachiwa, ingekuwa ni raha moja kwa moja, watu wasingeikumbuka akhira. Kama tunavyosema, jenga, kujenga kwako ni bora, na Mwenyezi Mungu naye anasema wal akhiratu khairun wa abqa, na itafute akhira, kwa sababu akhira kwako wewe ni bora. Fakun abnaul akhira wala takun abnau dunya, msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Kwa hiyo mara nyingine dunia inatuendea hovyo, inatusonga kidogo, lengo tuendee akhera kwa ukamilifu uliokuwepo mkubwa kabisa. Kwa hiyo hata mitume walikuwa wakitamani maisha ya from mbele ya akhera. Alaishu la aisha illa aishu al-akhira, hakuna maisha isipokuwa maisha ni maisha ya akhera, kwa sababu maisha ya dunia lau yaamara alfa sana, lao mtu atapewa miaka 1000 ikishaisha ataondoka tu. Kwa hiyo akhera lazima tuijenge, dunia haina raha ya moja kwa moja. Nabii Allahi Musa akapata mtihani ambao ukamlazimu kuiacha nchi yake, akatoka katika nchi ya Masr khaifan yataraqab, hofu zikiwa zinakuwa zenye kubebana, na yeye Musa pia alikimbia kifo. Mtihani mkubwa sana. Maisha yana ibtilaa haya. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, yeye ndo kapatwa na mitihani mingi tu. Babake kafa akiwa katika tumbo la mama yake, anazaliwa na mama yake, ilipofika miaka 6 mama yake kafa, akalelewa na babu yake, alipofikia miaka 8 babu yake kafa, akalelewa na ami yake Abu Talib. Huyu mwenyewe ni maskini, hana kitu. Baada ya muda akamlea, hawana chochote. Baadaye alikufa mfululizo pamoja na mke wake. Alimradi Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kapata mashaka mengi sana. Lengo nataka kusema kwamba dunia haina mwenyewe, hakuna mtu ambaye hajatahinika katika hii dunia. Lakini inasikitisha watu wengine wakipatwa na shida sana hufikia hatua wakaamua kukufuru mpaka kusema afadhali hata nijiue kuliko dhiki ninazozipata. Ukiona shida yoyote humu duniani, huo ni mfano wa shida. Shida hakika iko akhera. Na kama utaona umeonja raha katika dunia, basi tambua kwamba raha yoyote katika dunia ni mfano wa raha, lakini raha ya hakika ipo akhera. Kwa hiyo insha Allah dunia siku moja tutakuja kuiacha. Niusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, tunapopata fursa, ndugu zangu Waislamu, kama ni kwenda Maka, kwenda kusafisha madhambi yetu, na bila shaka tunao madhambi kwa sababu sisi ni binadamu, na ubinadamu ni kukosa, na mbora wa wenye kukosa ni yule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapopata fursa ya kwenda Maka kufanya haji, basi nenda ukapate haji, kwa sababu ukirudi katika hija Mwenyezi Mungu kasha kufungulia safhatan jadida, ukurasa mpya, wewe ni tahara, huna madhambi. Bali Mtume sema Alhajju almabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija nzuri haina malipo zaidi ya pepo, na sisi tunaitaka pepo ili tukapumzike na kero zilizojaa katika maisha ya dunia, tukapate wanawake wasiojua kukasirika, nao wapate wanaume wasiokuwa na vifundo, tukapate vyakula bila kwenda chooni, tukapate maisha ya milele yasiokuwa na kufa wala dhiki, tukapate ujana usiokuwa na uzee, tukapate uzima usiokuwa na ugonjwa, tukapate afya zisizokuwa na kikomo, tukapate starehe zisizokoma, tukapate kila kizuri ambacho hatujawahi kufikiria nafsi zetu, wala macho yetu hajawahi kuona, wala masikio yetu hajawahi kusikia ladhidha, testi nzuri ya paradise, mambo ambayo Mola mwenyewe kasema, walaqad a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la ainun ra'at. Havina mchezo, macho hayajaona. Kwa hiyo Allah Allah, tusihadaike, tusiumie na maisha mafupi ya dunia, isipokuwa dunia ni maisha ya mchezo, ya udanganyifu na ibilisi kutughuri. Tusikate tamaa kabisa. La taqnatu min rahmatillah, don't give up kwa lolote lile, usirudi nyuma, usikate tamaa. Wapo wengi waliopita dunia wameiacha, na mimi na wewe kama si leo si kesho, hii dunia tutaiacha. Tutakapoiacha dunia, tumeandaa nini katika safari yetu ya akhira? Bila shaka, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika mgongo wa dunia kama mgeni au mpita njia. Na sisi ni wapita njia tu, tuna marahili tu, tuna zituo tu basi. Kituo cha mwanzo alamil arwah, tulipokuwa katika ulimwengu wa roho. Tulivyotoka huko tukaja fi butuni ummahatina, tukaishi miezi 9 katika matumbo ya mama zetu. Thumma sabila yassara, njia zaliwa, tukaja maisha haya ya dunia haya, kila mmoja na miaka yake 60, 70, 10, kisha tunaondoka, tutalala chini ya ardhi. Baada ya chini ya ardhi, kisha baadaye tutakwenda katika maisha ya milele na milele. Nikuhusie Allah Allah, khamsu salawat, usiache sala zako, wafundishe na watoto wako ibada, kwa sababu watoto wanakufa na watu wazima wanakufa, ili baadaye wakapate kustareheka. Watu wasione kwamba dunia ndo pahala pa kufika. Hata mtoto ukimfundisha jambo la faida, msomeshe skuli, msomeshe ufundi, lakini mwambie after this life, baada ya maisha haya kuna maisha mengine.